Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema watu hao walimvamia mwalimu huyo majira ya usiku akiwa amelala na kumchoma na kitu chenye ncha kali.
Mwalimu alikuwa nyumbani kwake amelala usiku, wakaingia wezi pale sebuleni, na wakati anataka kupiga kelele ya wezi walimchoma na kitu chenye ncha kali, tunahisi kama sio kisu ni bisibisi, katika maeneo ya kichwa chake, na alidondoka na kuvuja damu nyingi pale, na baadaye wakati anataka kupelekwa hospitalini alipoteza maisha.
Katika tukio lingine, Kamanda Ng'anzi amesema watu 21 kutoka mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mwanza wanashikiliwa kwa tuhuma za kuvunja ghala na kuiba televisheni 167 na kwamba upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Walinzi ambao walikuwa wameweka katika ghala hilo kuchunga mali hizo walitengeneza funguo bandia, na kwa kushirikiana na wezi walifungua makufuli yaliyowekwa pale na baadaye kuiba TV zipatazo 167, na kuna baadhi yao tunaendelea kuwatafuta, ikiwemo yule fundi ambaye anachonga funguo ili tuweze kumdhibiti anafanyaje biashara zake. Je, ni kila mtu akija anafungua anamchongea au la?
Pia Kamanda Ng'anzi amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji mkoa wa Mwanza wamefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 68 kutoka nchi ya Ethiopia wenye umri kati ya miaka 14 hadi 25 ambao walikuwa wanataka kuelekea nchi ya Afrika Kusini.
Jeshi la polisi limewakamata jumla ya watuhumiwa wahamiaji haramu 68 na sasa hivi tunawashikilia hapa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa karibu kati yetu na idara ya uhamiaji.
Wahamiaji walikuwa wamehifadhiwa kama nilivyosema na raia Tanzania anaitwa kwa jina la Tarika Alex Mlawa, miaka 26, ambaye pia amekamatwa kwenye nyumba ya mtu aliyefahamika kwa jina moja la Joseph. Uchunguzi utakapokamilishwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mara moja watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewahakikishia usalama wakazi wa mkoa huo siku ya kesho ambapo watakuwa wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kutoka hapa katika kituo kikuu cha polisi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, naitwa Sofia George wa EATV.